Somo ni nini? KUFANYIKA SULUHISHO sehemu ya tatu. KUFANYIKA SULUHISHO. Becoming solution part 3. KUFANYIKA SULUHISHO sehemu ya tatu. Nasubiriwa sana. Haleluya. Na kwa sababu hiyo nitaingia moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Sitasema mengi. Haleluya. Kuna jambo ambalo nataka niwafundishe leo ndani ya somo letu hili la KUFANYIKA SULUHISHO, na swala lenyewe ni usimpe shetani nafasi. Ndo kipengele ambacho nataka nizungumzie. Na juu ya jambo hilo naomba niweke msingi mzuri ili tuweze kuelewana. Nisikilize. Itakuwa, nisikilize kwa makini hapa, inatakiwa sikio lako unipe vizuri. Itakuwa ni jambo sio la kushawishi wala si la kupendeza pale ambapo unakuwa upande wa Mungu na shetani yuko juu yako au ana nguvu juu yako. Itakuwa haipendezi wala haishawishi ukiniambia ya kwamba shetani ana nguvu na sisi ni wana wa Mungu, au tutumie neno ambalo limezoeleka, Wakristo. Wakristo ambao shetani yuko juu yao. Mimi nadhani hata shetani mwenyewe ataiona kwamba haifai hata kuwa huyo Mkristo. Haifai hata kuwa upande wa Mungu kama basi yeye anaweza kawa na nguvu zaidi yako. Hivi kwa nini sasa useme kwamba nimeokoka alafu yeye ana nguvu zaidi yako? Haitofaa hata kutoka nyumbani kuja hapa. Haitofaa hata kukaa nyumbani ukiwa unajivunia ya kwamba mimi ni Mkristo. Nimetumia neno Mkristo kwa sababu imezoeleka. Basi nitumie neno la Yesu Kristo. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini nimekubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, nimekubali kusimama kuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini huyo shetani yuko juu yako, anakuzidi. Itakuwa ni jambo ambalo halipendezi. Yaani mimi binafsi nadhani haifai kuitwa Mkristo au haifai kuitwa mwanafunzi wa Yesu kama shetani yuko juu yako. Huyo ni mimi. Shetani, dhana au tumejenga dhana ya kwamba ana uwezo mkubwa sana. Na hii dhana inatakiwa itoke ndani mwako leo hii, ya kwamba siku uliyokubali kuokoka, siku uliyokubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, na siku uliyokubali Yesu kufanyika kuwa Bwana wako, ili mfanye Yesu Kristo wewe kuwa na uwezo wa Yesu Kristo hapa duniani. Narudia tena, kuwa na uwezo wa Yesu Kristo hapa duniani. Kwa sababu hii ilikufanya kuingia sehemu fulani. Haleluya. Anazungumzia masuala ya uokovu kwa haraka haraka, akiwa anasema kwenye sitaisoma, kwa nakimbia tu haraka haraka ili niweke msingi alafu nikupeleke kwenye andiko langu. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 3 anazungumza uokovu. Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ule mstari wake wa 6 na wa 7 anazungumza, anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na anadhibitisha akisema Yohana Mtakatifu sura ya 15, 16 mstari wa 15 anasema si ninyi mlionichagua bali mimi niliyowachagua ninyi. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9. Mtu mmoja ananiambia kwamba hiyo kasi acha.
Mimi nasikia mpaka moyo wako ulipo. 19 maandiko yanasema wote waliomwamini aliwapa uwezo. Lakini Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 maandiko pia yanazungumza juu ya neno hilo hilo akisema kwamba wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa nani? Watoto au wana wa Mungu. Sasa ingia Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na mstari wake wa 23 anazungumza akisema ya kwamba mtu hawezi kutumikia mabwana wawili. Kwa lugha nyingine, Bwana wetu ni mmoja. Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza. Naomba niende taratibu. Niende taratibu. Nimeshaanza kupoteza wanafunzi. Zaburi 24 mstari wa kwanza, maandiko yanazungumza, anasema ya kwamba fedha na dhahabu. Nimeona kwamba nazungumza maandiko mengi, nimeamua kuacha Hagai. Anachotuambia ya kwamba uokovu, picha halisi ya uokovu ni kumfanya Yesu ambaye alikarimiwa jina, Filipi sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, aliyekirimiwa jina lipitalo kila jina, yule mpaka 12, aliyekirimiwa lile jina, yule aliyekirimiwa lile jina, jina lipi? Bwana. Kwenye 12 anazungumza Bwana. Sorry, 11 anazungumza Bwana. Anasema hivi, na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo anaitwa nani? Anaitwa Bwana. Kwa hiyo ukitaka kutembea na mfumo mzima wa ule tulioita Ukristo au wanafunzi wa Mungu, ni pale ambapo Yesu anakuwa Bwana wako. Kwa hiyo kuwa Bwana maana yake ni nini? Inamaanisha tu ya kwamba yeye ni mmiliki wako. Kwa hiyo unamilikiwa na nani? Usimilikiwe na pepo, usimilikiwe na mizimu, usimilikiwe na roho nyingine, umilikiwe na Bwana. Ndio maana ya neno Bwana. Vita tulivyo navyo juu ya Yesu Kristo na nguvu zake sio swala la kufufuka, ni swala ya ubwana wa Mungu au Bwana wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimfanya Yesu kuwa Bwana wako, inakupa nafasi nzuri, nzuri zaidi kubeba nguvu za Yesu Kristo. Sasa hapo nilikuwa naweka msingi. Naomba nirudi kwenye somo. Hello. Hello. Kwa hiyo swali ulikokaa hapo, je, vumilia mpaka mwisho hata? Kumbe uokovu ni nini? Ni uwezo wa uvumilivu mpaka mwisho, ustahimilivu. Si ndio? Kwa hiyo usiniambie nimeokoka. Uko kwenye mfumo wa uokovu. Uokovu ni mpaka mwisho, uko ndani ya uokovu. Hujaokoka bado, uko ndani ya uokovu. Oh, mimi nimeokoka nampenda Yesu. Naomba nikwambie hivi, uko kwenye mfumo wa uokovu, utakayemvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Langu kuu ni lipi? Naomba nikupe leo hii kwa leo. Efeso sura ya 4 mstari wa 27. Umeikariri. 1, 2, 3. Kwa sauti, wala msimpe ibilisi nafasi. Kaa kwenye kiti chako. Imeisha hivyo. Wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo ni ukiona ana nafasi kwenye maisha yako ni kwamba umempa nafasi. Naomba nikusomee jinsi alivyoweka kwenye King James. Ninayo hapa, nimeshafunua. Niko karibu, kwa hiyo hata huna haja ya kuhangaika. Anasema neither give place to the devil. Kwa hiyo kwa namna yote usije ukatoa nafasi kwa nani? Kwa ibilisi. Huyo aitwaye ibilisi, huyo shetani na ibilisi alifuka akatupwa chini au duniani, si ndio? Na kwa lugha hiyo naomba nikuambie, Mungu hakumpa dunia. Hivi sio namna mtu anavyopewa kitu. Hivi unaweza ukaniambia kwamba nimekupa hilo eneo kwa kukutupa hapo kwenye eneo hilo. Ninge kama mwanadamu, maandiko yanavyosema, akamweka bustanini, alimpa. Lakini huyu alitupwa wapi? Alitupwa duniani. Kwa lugha nyingine hakupewa dunia, alitupwa. Kwa hiyo ilikuwa tu ni eneo alikoshukia kwa kutupwa. Kwa hiyo isije ikaingia kwenye akili yako hata siku moja kwamba kusudi halisi ya Mungu ya kwanza ilikuwa kumpa shetani nini? Dunia. Hakumpa. Alipewaje au iliingiaje kwenye mikono yake? Hiyo ni jambo jingine, naweza nikaielezea baadaye. Lakini hivi sio namna ya mtu kupewa kitu. Hivi utajisikia vizuri ukiniomba kitu alafu nikakutupia? Hauwezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo licha ya kwamba alitupwa, sio kupewa, sio kuwekwa, kutupwa. Baada ya kutupwa inatupa picha halisi ya kwamba hakupewa, alitupwa. Kwa hiyo kama alitupwa akajikuta ameanguka kwenye nyumba yako, ni wewe ndio unaruhusu kumpa nafasi. Usimpe ibilisi nafasi. Anatushauri akiwa anatuambia ya kwamba kuna uwezekano ya yeye kuangukia kwenye nyumba yako, lakini ni jukumu lako wewe kumruhusu akae kwenye hiyo nyumba. Akijikuta ametupwa kwenye biashara yako akaangukia hapo, usimruhusu akae huko, kwa sababu ni jukumu lako aidha kumruhusu akae au asikae. Usimruhusu akae. Huu ni kama agizo tunayopewa, akisema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo yeye kubaki hapo ni wewe, kwa sababu bado umenyamaza, umempa nafasi. Naomba nikwambie, akikaa humo ndani, naomba nikupe picha nzuri. Shetani yuko katika aliiga uongozi wa Mungu, kwa hiyo anaitumia katika kufanya uongozi. Kwa hiyo mfano akija hapa, akituma agent au wakala hapa, huyo wakala anajaribu kutengenezea mazingira ya yeye huyo wakala kutengeneza kinachoitwa ubalozi. Kwa hiyo atajenga kinachoitwa ka ubalozi. Ina maana kwamba tutakuwa tunafanya kazi kutoka hapa. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo akishatengeneza kale kwa ubalozi, ametengeneza na ubalozi wake, anaanza kushughulika, anaanza kufanya shughuli zake kutoka kwenye lile eneo. Hapa ndiko ukombozi unakoingilia kati, kumtoa, kwa sababu ameshaamini ya kwamba nina eneo, nina kaubalozi. Kwa kumbuka, ukiwa unapiga ubalozi, unapiga taifa nzima. Unapambana na taifa nzima ukiwa unapambana na ubalozi. Ubalozi wa taifa lolote ndani ya Tanzania, ukianza kupambana na ubalozi, unapambana na taifa lile. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyotengenezwa mfumo halisi wa uongozi. Kwa hiyo yeye akishajenga mfumo, anajua ya kwamba utaanza kupambana na wote, na ubalozi, sorry, na taifa lote au na uongozi wote. Sasa nisikilize hapa, itakusaidia. Anasema kwenye Luka Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa 24, anasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda. Kwa lugha nyingine, pepo linaondoka. Pepo linaondoka. Pepo litaondoka tu. Lakini angalia anachosema, pepo mchafu amtokapo mtu upita mahali pasipo maji, ukitafuta mahali pa kupumzika, asipoona useme. Naomba leo hii nikuambie hivi, kama nimekubariki leo, sijakubariki baraka moja, nimekubariki baraka nyingi, kwa sababu kuna idadi rohoni. Oh, naomba nizungumze hili, kuna mtu hapa, kwa ajili ya mtu hapa. Mungu, naomba unipe unipe nyumba nikaishi. Si ndio? Ni nzuri, sentensi nzuri. Naomba leo nakufunua ufahamu ili uweze kujua. Usimalize kuomba na siku hiyo una uhakika ya kwamba Mungu amekujibu na hujamwambia unataka ngapi. Najaribu kukuonyesha tu hapa, huyu ili pepo liko rohoni, alafu linachambua Maimuna, Subiani, Sharifu na wengineo. Nisiende zaidi hapa. Na wengineo. Alafu akishawakusanya anasema kwamba twende. Yeye ni wangapi? Wanane. Pambwa. Ndipo uenda ukachukua pepo wengine, wengine saba, wengine saba. Najua ulikuwa unadhani kwamba mapepo yatabaki saba huko. Pamoja na yeye ni 8. Mchungaji wako si alikuambia kwamba mapepo ni saba tu huko ndani watakaoingia? Leo nakuonyesha kwamba wanane hapo, nakuonyesha hapa ili uweze kuona. Sasa kama nimechomoa mapepo 10, kama Yesu Kristo alivyotoa kundi la mapepo, lile jeshi likiamua kurudi, kila mmoja anakuja na saba saba. Ndio maana nakuambia hivi, ukiamua kuingia ndani ya Kristo, usiseme tu nimeokoka. Fanya Kristo kuwa Bwana wako. Yaani kwa lugha rahisi, fanya Kristo kuwa mmiliki wako. Kwa sababu akishakumiliki, wakija aliyekumiliki ni mwingine ambaye tena hawezi kukumiliki tena. Ukishafunguliwa ukawa huru, usikubali ukamilikiwe na pepo. Ruhusu Kristo akumiliki kama Bwana. Bwana akumiliki. Na ukimilikiwa na Bwana, naomba nikwambie, yale magumu uliokuwa unapitia yatakuwa ni sehemu tu ya kupita, kwa sababu anakuambia mlango alioandaa, anasema iko mlango mkubwa wa kufaa sana, ni mkubwa wa kufaa sana. Lakini anasema hivi, wako wapingao, wako ndani huku, lango lingine umeipita. Sijui kama umeelewa hii. Anasema hivi, iko mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wapingao. Kwa lugha nyingine, ukiona leo hii unaanza kupingwa, kuna mlango umepita. Kwa sababu mbele unakoingia kuna wapingao. Na bahati nzuri kwamba huko unakoenda, ulikovuka, mlango ulikopita, ukule mbele ukiingia, umepewa uwezo wa kupambana na hao, sio wa kuwakimbia, kupambana nao na kuwashinda. Naomba niwaambie kitu ambacho kitakufurahisha kidogo, na ni ufunuo ambayo pia ukisimama nayo kama imani itakusaidia. Kama ushawahi kuniona wakati mwingine nakemea mapepo hapa na roho mbalimbali, wakati mwingine nasema sitoki, si ndio? Sasa naomba nikwambie, kama pepo linasema sitoki, pepo linazungumza sitoki, sawa, lakini walipigwa mbinguni na wakakimbia. Si yule yule aliyewapiga ndio yule yule, atashindwaje kutoka? Hebu muulize jirani yako, hivi hajajua kwamba kile kipigo kile kile ndio hiki hiki? Kama lilikimbia atalikimbia na hili. Lile lile. Na nilikwambia ni upako upi uliompiga mbinguni. Si niwahi kuzungumza hapa. Nitakufunulia kama utaitaka baadaye. Lakini tuendelee kwanza. Nitakwambia ni upako upi. Sasa pepo hilo liko ndani, limekaa ndani, limepata nafasi, limekaa. Maandiko yanasema hivi, usimpe ibilisi nafasi. Limekaa ndani, ni kwamba haujanyanyuka kwenda kutafuta msaada ili ukafunguliwe. Hivi unajua unaweza kawa hapa nikiwa nakufundisha hizi mbinu, nikiwa nafundisha na pepo iliyopo ndani mwako nalifundisha mbinu. Kwa hiyo hakikisha unatafuta ibada za ukombozi ukafunguliwe pia, ili usije tukafundisha na ibilisi mbinu ndani mwako. Tusimpe nafasi. Usimpe ibilisi nafasi, wala usimruhusu. Anasema wala msimpe nafasi.
Hii ina sura mbili. Huko alikokaa usimruhusu akae. Lakini sura ya pili, huku yule ibilisi anayekuja usimruhusu aingie. Sababu nafasi anakoingia anakwenda kuingia kwenye nafasi. Ina sura mbili. Naomba tusome tena kwa mara nyingine kwa sauti. 1, 2, 3. Wala msimpe ibilisi nafasi. Usiruhusu kwa namna yote akapata nafasi. Usimpe nafasi. Hivi, nikupe tu mfano mzuri, nisikilize hapa. Shetani ameanza biashara ya ndoa lini? Mpaka anataka nafasi kwenye ndoa yako. Afadhali hata Kristo ambako ana mke ambayo ni kanisa. Yeye wapi? Anaye wapi? Kwa nini anataka kuingia kwenye ndoa? Afadhali hata Kristo naye anaweza kuzungumza. Tukikaa kwenye masuala kuzungumza masuala ya ndoa, Kristo anatakiwa kae kwa sababu na yeye ana mke. Sasa huyu hata uwezo huo hajapewa. Alafu yuko busy tu na nafasi na akataka tu kwenye kandoa kako. Anatafuta nafasi. Usimpe nafasi kwenye hiyo ndoa. Naomba niwashauri kwa wote ambao bado kuna uwezekano kwenye ndoa mlizo nazo, na sizungumzi familia, nazungumzia ndoa. Kuna uwezekano wa kukaa pamoja kama wanandoa na kuomba pamoja. Endeleeni kufanya kama bado kuna uwezekano. Kama bado kuna uwezekano. Hii inakusaidia kumuondoa ibilisi. Lakini kama unaifanya mwenyewe, pambana. Sijui kama umenielewa. Kama wewe ndio unapambana asipate nafasi kwenye hiyo ndoa, pambana. Lakini kama bado kuna uwezekano, wewe na mume au mke mna uwezekano wa kukubaliana pamoja na kuomba ili asipate nafasi, ombeni ya kwamba fulani mwenzangu waamini. Omba, omba sana asipate nafasi, kwa sababu hiyo ndoa ndio inayojenga kinachoitwa familia. Haleluya. Anatafuta nafasi kwa sababu hana nafasi. Hakupewa nafasi duniani, hakupewa nafasi, hana nafasi rohoni. Unajua maandiko yanavyoiweka. Naomba nikuonyeshe. Ufunuo wa Yohana sura ya 12. 11, 10, tuanze 11, sura ya 11 mstari wa 6. Nitakupa maeneo haya machache. Aha, soma. Anasema hao wana amri. Subiri kidogo. Anasema wamepewa amri ya kutompa mvua nafasi ya kunyesha. Alafu mamlaka ya pili walionayo kugeuza maji kuwa damu na kupiga nchi kwa kila pigo kila watakapo, si ndio? 12. Sasa naomba nikuonyeshe. Hiyo ni uwezo walionayo. 12, sura ya 12. Sura ya 12 mstari wake wa 8. Alafu tutakusoma na mstari wa 11. Anasema hivi, nao hawakushinda wale waliokuwa wanapigana. Malaika waliokuwa wanapigana pamoja na joka na nini, kwa sababu inaanzia kwenye 7. Akiwa anaelezea hapo. Nipe 7 ili waelewe, kwa sababu nikianzia huko inawezekana hawatanielewa. Anasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Alafu anasema na tusome haraka haraka, nipe. Nao hawakushinda wala mahala pao hapakuwepo. Ukisoma 12 anasema hivi, mstari wa 12, nipe haraka haraka. Anasema hivi, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, ninyi mkao humo. Wanaotakiwa kushangilia ni nani? Mbingu, wote walioko mbinguni, kwa sababu hakuna mahala pake mbinguni. Aha, tuendelee. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Kwa lugha nyingine ni wewe tu ndio mliomruhusu. Wakati wewe ndio uliyemruhusu.
Wa ujinga wako bado unakaa ujinga tu, ndio maana bado yuko hapa na anajua na wakati mchache. Siku utakapogundua utageuka, utaanza kuomba. Sitakuruhusu baki kwenye nyumba. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Lakini pia walioko duniani tunao damu ya mwana kondoo hiyo hiyo, na tutashinda kwa neno la ushuhuda pia. Sijui kama unaona ninachokiona kwenye Biblia. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo nakupa picha halisi ya kwamba ile damu bado ipo. Ndio maana nimekusomea kwenye 11:6 ili uweze kujua ya kwamba tumepewa uwezo wa kufunga mbingu ili mvua isinyeshe. Tumezuia mvua, lakini pia wakati huo tumepewa uwezo pia wa kugeuza maji kuwa damu. Na kusaidia tu ili uweze kuona. Yaani kama uko hapa kwa imani nilionayo na kwa ufahamu nilionayo, kama uko hapa na damu yako ni ndogo, umepimwa kwamba umegundulika ya kwamba damu ni ndogo, mimi ninajua Mungu anayejua kugenerate damu, kukusanya damu na kusogeza damu karibu. Namjua huyo Mungu. Unaweza ukajazwa damu hapa bila kuongezwa damu na madaktari. Kuna uwezekano. Naomba nikupe picha. Picha iko hivi, na imeshatokea mara nyingi sana mbele yangu na nimeshaifanya sana, kwa hiyo hilo sio jambo geni hapa. Kwa naomba niwaambie kwa nini nasema hivyo. Yule Mungu aliyegeuza maji yote ya Misri kuwa damu ni Mungu wa mfumo wa damu, anaijua damu. Sijui kama umenielewa. Kama aliweza kugeuza mito yote na maziwa yote na visima vyote na maji yaliyowekwa ndani yote kuwa damu, huyo Mungu anajua kutengeneza damu. Anaweza kukupa damu na ukajazwa damu na ukaishi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ukiambiwa na daktari ya kwamba damu yako imepungua. Naomba nikuambie, unatoka hapa leo hii uko normal. Hata kama hujaombewa uko normal. Kwa nini? Kwa sababu damu ipo ya kutosha. Ipo ya kutosha. Na sio eneo moja. Sio eneo moja. Kwa maeneo mengi sana. Maeneo mengi sana. Lakini pia tunaambiwa ya kwamba kuna uwezekano wa kugeuza maji kuwa damu. Kwa hiyo tukiwa tunampiga huyu ibilisi shetani, tunamuondoa. Hakikisha unamuondoa kwa sababu tumepewa damu ya kumshughulikia. Kama alishughulikiwa na damu mara pake pakakosekana, tunaweza tukamshughulikia kwa hiyo damu na mara pake pakakosekana tena hapa duniani. Kuna uwezekano. Kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako na hata mahusiano, popote ambako unakoweza kupeleka hiyo damu itajibu. Naomba nikupe siri ya damu. Inasema blood speak. Muhimu sana. Nimesikia damu ya ndugu yako ikinililia. Au nikusomee. Nikusomee. Damu, ile damu inenayo mema kuliko ile damu ya nini? Ya Habili. Damu inanena, inazungumza. Na ndio maana ukituma damu, niliwahi kuzungumza juu ya damu nikasema hivi, kuna maeneo ambako ukitaka ushindi uliokamilika unatuma damu, kwa sababu sauti yako tena haina uwezo tena kwenye vita vinavyohusiana na damu. Subiri nirudishe nyuma kwanza kidogo ili uweze kunielewa kwenye eneo hili. Tunaelekea kwenye suluhisho. Sikiliza hapa, sikiliza hapa. Nataka nikuonyeshe kitu. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 15 na 16. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 15 na 16. Nataka tusome hapa. 15 na 16. Angalia. Soma. Ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Tunasoma mstari wa mwisho. Sema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa asipotee.
Haleluya. Nisikilize sasa. Kuna mfumo mbalimbali ya maisha. Kuna mfumo mbalimbali ya maisha. Maisha tunayopata kupitia nafsi moja, maisha tunayopata kupitia damu. Nitazungumza machache na zote ziko kimaandiko. Anasema kwenye Mwanzo ya kwamba baada ya kumtengeneza yule mtu, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Naamini kama sio 7 ni 17, nipe niangalie. Nipe haraka haraka tafadhali. Mwanzo sura ya 2 mstari. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo maisha hapo akaanza kuishi uhai utokanao katika na nafsi. Sijui kama umenielewa. Ehe. Uhai utokanao na nafsi ni uhai wa muhimu sana sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na ndio maana anaambiwa kwamba usije ukala tunda hili la ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu usije ukachafua nafsi, kwa sababu maisha yako ya sasa ni maisha ya nafsi. Hello. Lakini pia anazungumza, anasema kwamba nyingine anafafanua akisema kwamba kuna uzima unaopatikana au kuna uhai unaopatikana kwenye damu. Ndio maana anasema kwamba huyo damu, huyo mnyama usile pamoja na damu yake. Kwa hiyo anatutoa huko, kwa sababu utaingiza uhai mwingine au uzima mwingine ndani mwako. Lakini nataka nizungumzie kinachoitwa uzima ambao unaupata baada ya kumwamini Kristo, unaitwa uzima wa milele. Sasa ukiangalia sura hizi mbili, ziko tatu, lakini naomba tuangalie hizi mbili. Hizi mbili za kwanza za nafsi pamoja na ya damu, ambayo ilikuwa inatenda kazi kabla ujio wa Yesu Kristo. Hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kusimama mbele ya pepo na kusema pepo toka, toka, toka mtu huyu. Pale tu ambapo unakutana nayo na pepo linatoka ni pale ambapo Daudi anacheza hala yake aliyokuwa anacheza na pepo likaondoka. Lakini yaliyobaki yote hakukuona kwamba pepo linakemewa. Kwa nini hakuwa na uwezo juu ya pepo kipindi chochote? Ni kwa sababu walikuwa hawajapata uzima uitao uzima wa milele. Sasa uzima wa milele huu, kwa nini mpaka uwe na uzima wa milele ndio unakuwa na nguvu juu ya pepo? Ni kwa sababu mapepo ni roho, na neno milele ni muda usiokuwa na mwisho, na mapepo yote na roho zote zinaishi katika muda usiokuwa na mwisho. Sijui kama umenielewa. Na baada ya hapo, baada ya wewe kupokea ule uzima wa milele, sasa umeingia kwenye level za mapepo, unaweza kukemea pepo. Kipindi hicho bado pepo lilikuwa linaonekana lina nguvu zaidi yao, kwa sababu moja ya kwamba bado walikuwa kwenye level za nafsi na level za damu. Kwa hiyo walivyoingia kwenye viwango vya milele, leo hii ukihamishwa ukasema nimeokoka, ukaingia kwenye umilele, una mamlaka juu ya pepo, kwa sababu roho zote zinaishi milele. Kwa hiyo si hakuna kipya sana ulichokiongeza tofauti ambacho pepo lilikuwa halina baada ya kuokoka. Pepo lilikuwa nalo kinachoitwa uzima wa milele. Sasa ndio maana baada ya hapo unaanza kusikia ya kwamba kuna mamlaka mengine unapewa. Kuna mamlaka juu yako. Una uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, utakula vya kufisha lakini havitakudhuru. Haya yanaongezwa sasa ndani ya Kristo, ili sasa ukiokoka uko kwenye level za roho zote, uko kwenye viwango maisha ya roho zote. Kwa hiyo unaweza kukemea pepo ukiwa kwenye viwango vya roho. Kwa hiyo hapo kwa lugha nyingine umeingizwa rohoni. Kwa hiyo uokovu wako ni advantage kubwa sana juu ya mapepo. Kama ulikuwa hujui, ndio nakwambia. Ndio maana leo hii unaweza kukemea toka kwa jina la Yesu na pepo likatoka. Niachie na pepo likakuachia. Fanya moja mbili tatu na pepo likakutii, kwa sababu uko kwenye level. Wote waliouamini aliwapa uwezo wa kuwafanyika kwa watoto wa Mungu. Lakini hapa tulikokuwa tunasoma, nirudishe Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu tafadhali. Nianze 15 mstari wa 15. Anasema hivi, ili kila mtu aminie awe na uzima wa milele katika yeye. Anapata uzima ndani mwake wa milele. Kwa hiyo wewe uliyemwamini amekupa uzima wa milele. Kwa hiyo roho zote tumeanza kuishi kwenye viwango vya roho. Kuna aina ya maisha yako juu yake tena hii baada ya kuingia kwenye milele. Kuna maisha mengine yako juu yanaitwa kwamba maisha ya neema. Baada ya hapo, sijui kama haya mlikuwa mnajua. Hiyo pia mpaka nikupe andiko. Mtumishi wa Mungu, haya uliyajuliaga wapi? Mbona kama yamejificha ficha huko? Sawa. Kuna maisha yanayofuata baada ya maisha milele yanaitwa maisha ya nini? Ya neema. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba tunaokoka kwa neema. Kwa hiyo tumepewa neema. Alafu kuna maisha yanayopanda juu ya hapo yanaitwa maisha ya utukufu. Naomba nikwambie, hii ndio inaitwa doxa. Doxa. Maisha ya utukufu. Wengine tumefika mbali. Ukiwa unasikia nakwambia hivi vitu tunavijua, tumefika mbali. Kwa hiyo wengine mlivyoingia kwenye uokovu mlidhani kwamba ukishaokoka umeishia hapo. Baada kuokoka kwako kulikupa kuingia kwenye maisha yanayoitwa maisha ya milele. Kwa hiyo tukaingia kwenye viwango vya roho. Kwa hiyo tuliingia kwenye maisha ya roho. Kwa hiyo roho zote zitaniheshimu kwa sababu niko kwenye maisha ya roho, kwenye milele. Milele ni maana yake ni muda usiokuwa na mwisho. Ndio maana wote mlioko humo ndani, ukiamua kukusanya kanuni za kiungu kutembea nayo, hata wewe unakemea pepo. Kwa hiyo pepo sio jambo geni. Na hata wewe mwenyewe unaweza kufanya. Unaona kwamba sasa hapo kwenye pepo hapo nikipigwa kofi itakuwaje? Naomba nikwambie, usiogope, kwa kuwa ni pamoja nawe. Maandiko yanasema hivi. Yesu Kristo kuona anasema hivi, amani yangu nimewaachieni. Kwa hiyo kila mmoja ulioko humu ndani unaweza ukakemea. Kwa sababu tuko kwenye viwango vipi? Ukiona unashindwa, rudi ukaamini Kristo ili uingie kwenye milele. Ndio maana nasema hivi, hii tatizo linalokusumbua kama ni roho, nakupa suluhisho. Ili tatizo kama ni sumbua, kama ni roho na uko rohoni kama tunavyozungumza, unaweza kusema nalo. Hivi ni ukiona mimi nakupa ombi, nenda ukaombe. Naamini uko rohoni. Naamini kabisa umeshamwamini Kristo, unaweza kufanya. Kaombe. Kwa sababu tuko rohoni. Haleluya. Sasa kama pepo linaweza likakukamata, likakimbia na wewe, likataka kukuondoa wakati mwingine kanisani, kwa nini usiamini kwamba uko rohoni? Hivi umeshagundua kwamba kuna vitu vingine unaweza havijatokea, lakini una taarifa. Hujui kwamba ulijuaje, lakini unajua. Hii kitu ni kama nilijua kama itatokea hivi, lakini sijui nimejuaje. Uko rohoni lakini hujui uko rohoni. Ndio nakujulisha leo uko rohoni. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Na aina ya uzima hiyo ni ya milele. Hivi amesema ili atakuwa na uzima wa milele. Anasema awe na uzima wa milele. Unajua wengine wenu mnaamini ya kwamba Yesu atakaporudi ndio nitakuwa na uzima wa milele. Na ana maana kubwa kusema neno kuwa na uzima wa milele, kwa sababu roho zote zinaishi katika milele. Yaani rohoni, na rohoni ni milele. Rohoni ni eneo ambako muda wake hauna mwisho na muda wake unaitwa milele. Sijui kama umenielewa. Kwa sababu hiyo Una mamlaka juu ya hiki kinachokusumbua. Unayo mamlaka juu yake. Usimpe ibilisi nafasi. Naongea na mtu ambaye akitoka hapa na kwenda kumshughulikia ibilisi. Nataka usimpe nafasi. Raundi hii ukiwa unafanya biashara, hana nafasi kwenye hiyo biashara. Hawezi kuwa nayo. Hawezi kuwa nayo. Anapataje nafasi? Sitakupa nafasi. Tena unasema hivi mimi, na unataja jina lako, sitakupa nafasi. Kwa sababu ana muda mchache sana. Mchache sana wa kuishi. Anajua. Wakati mwingine akiingia kwako anamwambia umepata fursa ya kunitembelea. Lakini nakumbuka, sijui umeingiaje. Nakumbuka Ayubu ulienda kumtembelea lakini haukumuona. Mpaka Bwana wetu anakuuliza swali, au Mungu wetu anakuuliza swali. Anakuambia hivi, umemuona Ayubu mtumishi wangu? Alafu ukamjibu, ukamwambia hivi, si kwa sababu umemzingira pande zote, nitawezaje kumuona? Unajua hakuwa na nafasi kwa Ayubu mpaka anajibu, oh, nikusomee. Nipe Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza, tuanzie ndefu kidogo, kuanzia mstari wa 7. Ndefu kidogo, tutafika mpaka 11. Ndefu kidogo. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu iko mbali. Job anasema hivi, soma. Ona alikonifikisha. Yaani anifikisha mwisho badala ya kunianzisha mwanzo. Nipe mstari wa 7 tafadhali. Nimesema kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 11. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika. Sasa nisikilize. Kuna, kabla sijaenda mstari wa 8, kuna mambo nataka nikuonyeshe hapa. Moja, anasema duniani. Ya pili anasema humo. Kwa lugha nyingine, duniani ni eneo. Na akisema humo ni kama pale kama jengo fulani hivi. Kwa hiyo aliko Mungu, ukitazama dunia inaonekana kama kajengo fulani au kama kashimo fulani. Yaani unatazama mbingu kwa waliko kuwa wanazungumza. Anasema humo, kama humo. Sijui kama umeipata hiyo. Kwa hiyo walikokuwa mbinguni wakiwa wanazungumza eneo lao pa kikao, walikokuwa wanazungumza akisema humo. Kwa hiyo picha ya kwanza, dunia ni eneo. Sasa naomba nikusogeze mbele ili uweze kuona. Kwa hiyo katika eneo lote hilo alikuwa anazunguka duniani. Kwa ndugu, ni mzururaji mzuri sana. Ni mzururaji, siku moja atapita alafu akute panaingilika, atakaa. Kwa hiyo usimruhusu akae, usimpe nafasi. Tuendelee. 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Huyo anayezungumza nani? Mungu. Sasa sikiliza jibu. 9. Hili ndio jibu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu? 10. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote. Tuachie hapo. Anasema hivi, huyu Ayubu mimi sijamuona. Ijapokuwa unaniuliza maswali haya magumu, utaniambiaje nimemuona Ayubu wakati umemzingira pande zote? Mimi nimezurura humo, lakini kuna maeneo niliyopita kuna maukuta ukuta tu siwezi kuvuka. Kwa hiyo Ayubu, ndio maana ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza inaelezea Ayubu alikokuwa, kwa sababu shetani asingeweza kuelezea Ayubu alipo. Sijui kama umenielewa. Naomba nikuonyeshe. Anasema hivi, Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi. Kwa hiyo mwandishi anakuelezea Ayubu alikokuwa, kile ambacho shetani alitakiwa kuzungumza wakati wanazungumza na Mungu, kwa sababu hakuweza kumuona. Kwa hiyo hakujua hata kwamba eneo hili panakoitwa Uzi ni wapi, iko wapi, kwa sababu alipofika ni ukuta tu pamelindwa pande zote tu, ukingo pande zote. Kwa hiyo hasingeweza kupita, na kwa sababu hiyo hakumuona Ayubu. Usimpe shetani nafasi. Inawezekana wewe unataka kumpa shetani nafasi, lakini nakuomba kabisa kwa namna yoyote usimpe nafasi. Usimpe nafasi. Nitakufundisha muda sio mrefu jinsi ya kusuluhisha hili, kwa sababu swala letu ni suluhisho pia. Naomba nisome hapa. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake, pili, na vitu vyote alivyo navyo. Tatu, kazi ya mikono yake anasema kwamba mali yake pia imeongezeka. Umemzingira kiasi hicho, alafu pia umemuongeza. Haya sasa, nyoosha mkono wako. Anachokisema sio kwamba inua mkono wako hivi. Anachokisema hivi, ukinituma mimi nitakwenda kuvuruga. Naomba nikuonyeshe kitu ambacho hujakielewa. Iko hivi. Ukiona mtu kama Farao anapiga wana wa Israeli, moyo wake kulikuwa na uharibifu tayari wa kupambana na hawa watu. Ndio maana alitumika kuharibu. Mtu yeyote unayeona kwamba anatumika kuvuruga kitu, aidha na Mungu au na shetani, tayari moyo wake uharibifu upo. Upo. Tayari upo. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo yeye anakutuma. Unajua ukitumwa na Mungu, yaani Farao ametumwa na Mungu, sio na shetani. Nimemfanya moyo wa Farao. Alafu yeye ndiye anapambana tena. Anamtuma. Hivi ushawahi kujiuliza kama Farao anafanya yote hayo, alafu Mungu anatuma Musa apambane? Alikuwa nao tayari. Hila ikionekana ndani ya moyo wako inaweza kutumika kama sehemu ya wito wako. Naomba nikwambie, utumishi wa Mungu sio mpaka ushike mic kama nilivyoshika hii na kuwahubiri watu au kufundisha watu. Wengine mtaambiwa kwamba wale watu wamelala kabisa, kawavuruge. Na ametumwa na Mungu, kawavuruge. Wakishavurugwa vurugwa wataanza kuomba. Alafu Mungu anamtuma Musa, anasema kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nenda sasa. Hilo la kutumwa na Mungu ni kwa sababu tayari kuna kitu ndani ya moyo wako. Lakini pia shetani pia ukiona anamtumia mtu, tayari kuna kitu ndani ya moyo wake. Hawezi tu kuokota tu mtu kuanza kumtumia. Unadhani kwamba ukiwa hakuna hila ndani ya moyo wako, shetani akuchukue tu akutumie? Haiwezekani. Haiwezekani. Naomba nikwambie, ukiona unatumika na shetani, kuna kitu kipo tayari. Ujui tu, haujaigundua kwamba hii ilikuwepo. Unajua unaweza ukawa unanichukia, umekaa hapo unanichukia, lakini hujui kwamba unanichukia. Hujui tu. Ni kwamba tu unaiona tu kawaida kwamba naye huyo anapiga kelele, angeshatuacha hapa, watoto wanakunywa uji kule juu, kwa nini na sisi tungeacha tukanywa tu uji? Potezea tu muda. Sema kwamba huu ndio wakati ambao unatamani sana ungekuwa mtoto ukaenda kunywa uji. Haleluya. Hao umetupitisha muda, umekuwa ni mrefu sana. Sasa mimi nataka ningepumzika. Naomba niseme hivi, hiyo hile ikishaingia ndani mwako, anaweza kuiwahi mapema kwanza kuwafanya uharibifu wake kwa haraka haraka. Anaiwahi. Ndio maana ukisoma pale tulikokuwa tunasoma andiko letu kuu, ukisoma juu yake anazungumza juu ya msamaha. Mstari wake wa juu yake.
Anasoma juu, anazungumza juu ya msamaha. Nipe hii nisome. Soma. Tusiendelee tu, tukae tu hapa. Anasema hivi, muwe na hasira. Kwani umekatazwa kuwa na hasira? Kuwa na hasira. Tena mimi shetani namkasirikia sana. Mimi kwani umekatazwa kuwa na hasira? Hasira ni jambo lipo, lakini anaweza kulitumia ukivusha muda wake wa hasira, ukivusha muda wake. Naomba nikuambie, ukivusha muda ule wa hasira atautumia shetani. Muulize jirani yako, nimekatazwa kuwa na hasira? Anasemaje? Tena nimeruhusiwa, nimeambiwa kuwa na hasira. Si umeambiwa kuwa na hasira? Kasirika. Nikikwambia kwamba nataka tumpige shetani, kasirika. Alafu usibebe mpaka jioni. Yaani usibebe mpaka jioni inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba amini ya kwamba Mungu ameshakujibu, imeisha hiyo. Kuwa na hasira, usiache kuwa na hasira. Nani humu ndani hana hasira? Nimuombee awe na hasira. Hauna hasira? Kuna mtu hauna hasira humu ndani? Kuna wengine sasa walibeba hasira mpaka shetani ameshatengeneza roho ya hasira ndani. Nazungumza yaani umeshakutengenezea karoho ka hasira. Yaani swala langu iko hapa. Unapozidi kuitunza hii hasira, yaani kuna mtu na mimi mtu anaweza kunikosea na nisihangaike naye. Mimi nina kanuni moja hivi, naomba niwaambie kanuni yangu ili kusaidia pia. Sawa, sio kwenye kila eneo, lakini inanisaidia. Dunia hii tunayoishi, watu wamevurugwa. Wengine ni familia, wengine ni ndoa, wengine ni watoto, wengine ni uchumi, wengine ni yaani mambo ni mengi, watu wamevurugwa. Sasa kwa sababu watu wamevurugwa, unaweza ukatoka hapa ukajikuta ndara yako ikatoka tu mguuni, ndara tu ikamgusa mtu kule, akaamua mauchafu yote aliyoko ndani ya moyo wake akungute kwako, yote akungute kwako. Sasa kwa sababu hiyo, mimi unaweza ukasikia kwamba hata napita sehemu ukasikia mtu anatukana tusi la hatari sana, unaweza ukategemea kwamba nitajibu kitu. Utashangaa kwanza na tabasamu kwanza. Unajua kwa nini tabasamu? Sio kwa sababu hayo hayatuumizi, ni kwamba namuonyesha kwamba hivi huu uchafu ulionao hauwezi kuingia huko. Si uwezi kuingiza huu uchafu humu. Hicho ndicho ambacho namuonyesha tu. Atasema una kiburi. Inanitosha atakusema nina kiburi. Kwa nini? Kwa sababu watu wamebeba, yani ni mauchafu. Wazungu wanaita garbage. Ni mauchafu na mauchafu. Alafu wanatafuta pa kumwaga. Ukifunguka tu utashangaa na mwaga kwako. Na atamwaga kweli. Utasikia kwamba angalia kichwa na matusi yanayotoka humu ndani makubwa makubwa. Mengine mpaka unaenda kuuliza kwa jirani, hii inamaanisha nini? Na jirani yako kwa sababu ni kubwa sana hawezi kulisema na analijua, ananyamua kunyamaza kimya. Niliwahi kumuuliza mtu jambo fulani, akaniambia kwamba hiyo mtumishi wa Mungu siwezi kukuambia. Yaani nilitukanwa nikatamani kujua kwamba hili ni nini niliyokutokana na nini. Unajua ushawahi kutokana kitu usichokielewa. Alafu sasa namuuliza hii hiyo siwezi kukuambia. Hiyo ni kubwa. Hiyo sasa ukitaka ujue tafuta wabuvuta bangi kule wakueleweshe juu ya jambo hilo, sababu hilo ni kubwa sana. Yeye analijua. Yeye angetokanwa na hilo, naomba nikwambie, yeye angetokanwa na hilo, angekuwa ni sijui nisemeje, angekasirika sana kwa sababu analijua. Naomba nikwambie, tunachokita matusi hayo, matusi hayo. Ukiona inakuumiza ni kwamba kwa sababu iko ndani mwako tayari. Kwa hiyo ikija ile kopi inapigwa photocopy, unaonyeshwa usoni, alafu unakasirika. Nifafanue hilo, najua wengine hawajaelewa. Iko hivi, Ukiambiwa mfano, nilitoa mfano huu, ukiambiwa kwamba una kichwa kikubwa, lakini unajua kabisa una kichwa kikubwa, unakiangalia alafu unaikuza, alafu una react, unageuka na wewe unamuinukia. Tunajua ni weusi. Kwa hiyo ukishatuambia wewe ni mweusi, tunachokifanya tunasema kwamba tunakijua, nilishaona kwenye kioo, najua hiyo. Hiyo hata umenikumbusha tu, lakini nilikuwa najua. Kwani hiyo inakusumbua na yenyewe? Kwani ulikuwa hujui kwamba wewe sio mweusi au wewe ni mweusi? Ulikuwa hujui? Ulikuwa unajua. Ni kwamba umenikumbusha tu. Kwamba mtu mmoja nilimwambia kwamba asante kwa kunikumbusha, hilo nalijua ninalo. Halafu wewe unakasirika. Ni kwamba ile picha unaikuza mwenyewe, sio yeye, wewe ndio unaikuza, alafu na react. Hivi mimi nikwambie, mfano mtu akwambie ya kwamba, nitoe tu huo mfano, wewe una kichwa kikubwa au una kichwa kidogo, kinakuumiza nini? Taarifa hiyo sio tusi, wewe ndio umebeba kama tusi, lakini ni taarifa. Umeipa jina jingine, ile umeita nini? Tusi. Lakini mimi kwangu ni taarifa. Kuna wengine watakuambia maneno, naomba kuanzia leo usibebe kama tusi, beba kama taarifa tu. Napewa taarifa na utaumia. Huwezi kuumia. Sasa kama umepewa taarifa, nenda ukajikague. Kuna mtu aliambiwa neno nisizungumze. Aliambiwa neno la kawaida sana. La kawaida sana, yani la kawaida sana. Na kweli ukimwangalia hivi tatizo hilo analo. Alafu sasa jinsi anavyolibeba, amenikasirisha sana, amenikwaza kweli kweli. We unalo. Na hata sisi ukituambia wamekukasirisha tunakuona kama hivyo hujaliona. Yaani ndani hatuzungumzi tu, lakini moyoni mwetu yaani uko serious kweli, hiki kitu sikipo. Kuna dogo moja alitukanwa akaambiwa hivi, wewe ni omba omba. Alimuomba mwenzake, kuna kitu alimuomba, wewe omba omba. Alivyoinuka sasa ananiita omba omba mimi. Kwa nini amekuita omba omba? Nilienda kumuomba. Ulienda kuomba ukaitwa omba omba, ukakasirika, wewe sio omba omba. Una shida gani? Wakati mwingine unamwambia kwamba Mungu, nipe ya kwangu. Hii sifa ninayopewa itadumu kwenye maisha yangu, na ikataa. Kwa sababu ile jina litakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Kuliko kuanza kufyatuka hapo. Utaanza kufyatuka kumbe kweli. Wewe. Mmoja akaambia kwamba angalia miguu kama mstimu wa umeme. Hapo ukiangalia kweli. Kweli ukiangalia ule mguu ule, kweli mstimu kweli. Sasa yeye anakasirika. Inaweza kama sio kama yenyewe, lakini kumbe kuna nini namna ilivyokaa. Mpaka unasikia mtu anazungumza hivi, kuna namna ilivyokaa. Yaani sawa. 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 Hivi kwa nini mnakasirika? Kinachowakasirisha ni nini? Hivi dawa ya kudharauliwa huwa ni nini? Wewe unaibeba ni nini? Mfano mtu anakudharau au kwa mfano ni kwamba kuna vitu navijua lakini anakubeba kana kwamba hujui hivyo vitu. Wewe reaction yako inakuwaje? Unataka kumuonyesha kwamba unajua, si ndio? Lakini mimi reaction ya kwangu ni namuonyesha kwamba sijui. Mimi huyo ndio mimi. Namuonyesha kama sijui. Ukiniambia sina Mungu naishi kana kwamba sina Mungu mbele yako, lakini ukiniambia ya kwamba Niko 1 2 3, nitaishi kwa sura hiyo mbele yako, sio kwa wote, mbele yako tu. Wengine watajua ya kwamba kuna 1 2, wanaendelea kupata msaada kama ni msaada, wanaendelea kupata msaada kwa sura, kwa lugha rahisi, nisiseme sana. Hiyo inasaidia wewe mwenyewe, sio wao, ni wewe, kwa sababu wao wamekudharau. Inamaanisha kwamba kupimwa chini ya kiwango. Hiyo ndio maana ya dharau, kupimwa tu chini ya kiwango, ndio maana halisi ya dharau. Au kupima kitu chini ya kiwango inaitwa dharau. Sasa kama nimekupima chini ya kiwango alafu una uwezo zaidi, inakutoa wewe kutokuwa chini ya kiwango, kuwa juu, utakuwa tu juu. Kwa hiyo usije uka react vibaya mpaka ukawa chini ya kiwango kweli. Sijui kama umenielewa. Maandiko yanasema hivi, usimjibu mpumbavu, usije ukaonekana mpumbavu. Kwa lugha nyingine, upumbavu huu unaweza ukajikuta kwamba umetransfer kutoka kule kuja hapa. Hivi unajua kabisa inaweza kuhamishwa kwa sura hiyo. Usiende huko sana. Usimpe shetani nafasi. Usimpe shetani nafasi. Naomba tusome tena kwa pamoja, nipe andiko. Weka bonyeza tu arrow hapo iko mbele hapo. Wala msimpe ibilisi nafasi. Usije ukampa nafasi. Usimpe nafasi. Anaitafuta. Anaitafuta. Hata sasa anaitafuta. Anasubiri. Alafu niliwauliza swali. Nisipokusema nitakiwa nimseme nani? Si umekuja kusemwa? Hey, umekuja kusemwa ili ubadilike. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu ametupa nafasi. Pia kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6. Sorry, sura ya 4. Sura ya 4 sio 6. Ibilisi, shetani anaongea. Naomba uone kwenye mstari wa 8. Soma. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za Umwabudu yeye peke yake. Sasa naomba niseme na wewe kitu kitakachokusaidia. Unayemjua anachukuliwa na anamfuata shetani. Si huyu ni Yesu wako? Si huyu ni Yesu wako unayemwabudu? Naye anachukuliwa, naye yuko nyuma anafuata. Huyu Yesu huyu tunayemsema kwamba Yesu, kwa jina la Yesu toka. Ndio huyu Yesu anayemfuata shetani. Kuna wakati mwingine tunamwangalia akiwa amekuja ili tujifunze mawili matatu, lakini hatumpi nafasi ya kukaa. Na ndio maana ukisoma 11 zama na kushauri kitu kimoja pia na kusaidia. Unataka huduma ya malaika, inatakiwa ibilisi kwanza kuache atoke ili ukahudumiwe, akae mbali ili uhudumiwe, kwa sababu kama yuko karibu bado atakuhudumia. Ni roho kama roho zingine, lakini akishamweka pembeni ndiko utakapohudumiwa na huduma ya malaika. Kuna kitu kinaitwa huduma ya malaika. Kama ulikuwa hujui, kuna ministry of angels, kuna huduma ya malaika. Hebu kwa dakika chache simama kwa miguu yako.
Wote mnaonisikia na kunisikiliza, natuma malaika kwenye himaya yako, nyumba yako, familia yako, watu wa kwako, kwenu. Natuma malaika wa Mungu kurekebisha kasoro yote inayoonekana. Nasema natuma malaika wa Mungu kurekebisha kasoro zote, kasoro zote zinazoonekana. Na hii inaitwa huduma ya malaika. Uko hapa au unanisikia, una tatizo la maumivu yanayotoka kwenye nyonga hapa kushuka chini, usije hata kama uko hapa hapa kushuka hivi. Natuma huduma ya malaika ulipo, popote ulipo, ukamhudumie huyu mtu, ukamhudumie huyu mtu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huduma ya malaika. Pia kuna mtu mwingine, subiri niseme kwa jinsi nilivyoiona, kuna kitu utakiona. Kwa hiyo hapa ndio eneo kuwa makini sana. Kuna mtu, kuna karatasi kubwa, alafu ndani ya kwenye karatasi hiyo imeandikwa jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, alafu imefungwa na nguo fulani hivi kama nyeusi. Jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wanachokizungumzia, wanasisitiza swala la mahusiano, ndoa, mahusiano, ndoa, mahusiano, ndio waliosisitiza humo ndani. Na sasa na kutoa kwenye matatizo haya, kwa sababu nimeona jina lako, kwa jina la Yesu Kristo, toa hilo jina huko, vuta hilo jina huko, vuta hilo jina huko, vuta hilo jina huko, hilo jina, hilo jina litoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu watatu uko hapa pia na wewe au unanisikia, naomba niseme hili. Mwaka 2009 ukiwa na mtu uliyekuwa naye karibu kwenye mahusiano ya ndoa, kuna makubaliano mlioifanya, mkakubaliana ya kwamba mtaenda nyumbani 1 2 3, kama kutembeleana 1 2 3 nyumbani hivyo. Alafu yule mtu alienda, yeye alidhani ya kwamba akifanya hivyo atatengeneza familia nzuri. Na alipofanya hivyo akaanza alivyovifanya vyote ikaleta madhara ya madeni. Ilipofika 2014 ukaanza kuingia kwenye madeni mazito, na ukaanza kuota ndoto ya kwamba uko shuleni ulikosoma, wakati mwingine unarudi kijijini, hivyo ikatokea hivyo. Na Mungu ananiambia na wewe anakutoa kwenye mfumo ule uliokufunga, anakutoa kwenye ule mfumo uliokufunga, kwa sababu aliyefanya hivi ni yule mtu, kwa hiyo inakuathiri na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo na kufungua, natoa mfumo wote huo alioufanya kwenye mazingira hayo, ili aweze kuingia kwenye hiyo ndoa na ikaleta matatizo. Kwa jina la Yesu Kristo, na wewe ukafunguliwe, na wewe ukafunguliwe. Hayo madeni kuanzia leo hii utakuwa na uwezo juu yake katika Yesu Kristo, na utashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Unatolewa, unatolewa, unatolewa. Na kata kata hizo kamba zilizokufunga.
Na katakata hizo kamba zilizokufunga katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu nilicho nacho kabla sijaendelea. Kaa kwanza kwenye kiti chako. Kuna kitu nilicho nacho. Nakumbushwa jambo hapa. Nakumbushwa jambo hapa. Jambo jema kutoka kwa Mungu. Hello. Hebu watulize hivyo viti tafadhali. Inawezekana ukakaa ukaamua tu hata usikae ulikokaa, ukakaa sehemu patulivu. Jambo jema katika Bwana. Siku moja au siku hiyo kwenye maandiko kulitokea na shida. Shida iliyotokea ni kwamba hawa watu kwenye ufalme wao walikuwa wanapanga vita kupambana na wana wa Mungu. Lakini wakipanga vita tu wanakuta kwamba hao wamejipanga mapema na wanawapiga. Wakipanga tu wanajipanga mapema wanawapiga. Sasa wakakaa chini wakakubaliana. Wanasema kwamba kuna msaliti katikati yetu, ni nani anayepeleka taarifa? Kuna mpelelezi yuko anapeleka taarifa zetu. Na baada ya hapo mmoja akatokea katikati yao akasema kuna nabii kule, na huyo nabii chochote tunachokipanga, hata ukipanga chumbani, anawaambia. Anasema hata ukiamua kuipanga, ukipanga huko atawaambia. Kwa nini nimesema neno hilo? Kwa sababu ni vyema zaidi kujua mipango aliyoipanga adui. Ni vyema. Ni vyema sana kujua alichokipanga kwenye maisha yako, ili uanze kushughulikia, ili akitaka kufanya utakuwa unajua. Yaani unataka kufanya unajua. Kwa anasema kuna mpelelezi yuko katikati yetu. Akasema hapana. Ili kabla hajafanya mipango yake haitafanikiwa. Kabla hajayafanya mipango yake haitofanikiwa. Sio jambo la kupendeza sana kusikia tu shetani anataka kufanya, anafanya, anataka kufanya, anafanya, anataka kufanya. Lakini ni vyema zaidi kuwa na nguvu dhidi ya shetani ambayo itamzuia kufanya kitu. Na hicho ndicho ambacho nakitamka kwako. Hata kipanga kufanya, hata kama hujui, hujajulishwa, utaambiwa cha kufanya mapema. Natamka neno hilo kwako. Natabiri neno hilo kwako. Nairuhusu neno hilo kwako. Naithibitisha neno hilo kwako. Kuna vingine, kuna mtu ambaye anatakiwa apate ushuhuda. Ni huu wakati wa kutengeneza ushuhuda. Nisikilize. Tengeneza ushuhuda kwa mtu hapa. Tengeneza ushuhuda kwa mtu hapa. Kuna mtu au kuna watu mko hapa, mambo yenu yote mnayohitaji mkianza kuyafanya hayafiki mwisho. Yaani wakati mwingine unafanya jambo ambalo unasema kwamba hili nikilifanya, hili ndilo ninalolitaka, hili nikilifanya. Na unasikia ndani ya moyo wako ya kwamba hiki kitu inatakiwa nikifanye. Nazungumza kama sauti ya Mungu. Na neno alilowekeza ndani mwangu naizungumza kama sauti ya Mungu. Mambo yote yanakwenda kufanikiwa. Uliopanga kuyafanya yote yanakwenda kufanikiwa. Narudia tena. Nazungumza kama sauti na pia nazungumza kwa sababu nimewekezewa neno ndani mwangu. Chochote ambacho kimezuiliwa kisiweze kufanikiwa. Natengeneza ushuhuda.
Kinakwenda kufanyika na kinakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama ninavyozungumza hivi, natabiri juu ya mtu. Kuna mtu huko hapa, mambo fulani ambayo umetaka kuyafanya yani kama yanaishia njiani. Wengine mnafanya biashara, unaweza ukapigiwa simu, kazi hii hapa, lakini anabadilisha mawazo huyo mtu. Kuanzia leo nazungumza na wewe, haiwezekani kwa namna yote kilicho kizuri kikahama kutoka kwako kuelekea sehemu nyingine. Kibali kiko juu yako. Natangaza kibali kiko juu yako. Maandiko yanasema hivi, amepata kibali, umepata kibali kwa Mungu. Na mimi nasema hivi, umepata kibali leo hii. Na maandiko yanasema hivi, Yesu Kristo amekuwa kwa kimo na akipendeza Mungu na wanadamu. Na kwa sababu hiyo, chochote kinachosababisha wao wasipendezwe na unachokifanya, na kiondoa kwenye maisha yako. Nasema na kiondoa kwenye maisha yako. Naamuru na kutabiri kwenye maisha yako ya kwamba na kiondoa kwenye maisha yako. Yote unayokwenda kuyafanya yatakwenda kufanikiwa. Lazima uachie leo, kwa sababu hauna nafasi kwenye mili hii, hauna nafasi kwenye uchumi huu, hauna nafasi kwenye biashara hii, hauna nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Mwache, acha naye. Hebu rudi nyuma, kila mmoja rudi nyuma, kila mmoja rudi nyuma, kila mmoja rudi nyuma. Niletee. Sogeza tu hapa, njoo naye hapa mbele. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Naruhusu suluhisho la kiungu. Nasema naruhusu suluhisho la kiungu. Achia watu wa Mungu waende zao. Narudia tena, achia watu wa Mungu waende zao. Achia watu wangu waende zao. Achia waondoke waende kwa jina la Yesu. Lazima leo hii, kwa sababu tulikupa nafasi kwa muda mrefu, ulikaa kwa muda mrefu hapa, ulikaa kwa muda mrefu. Leo inatosha. Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninachokiona rohoni, naona farasi na wapanda farasi. Narudia tena, naona farasi na wapanda farasi. Hawa ni malaika wa vita. Hawa ni malaika wa vita. Na wamekuja kwa ajili ya vita. Na wamekuja kutekeleza na kutengenezwa. Lazima leo hii watu wa Mungu waende zao. Na wako hapa kwa wakati huu kuondoa uharibifu wa shetani kwenye maisha yako. Cha kwako kitakuwa cha kwako. Nimesema naona farasi na wapanda farasi kwa ajili ya vita. Na ruhusu vita kwa wakati huu. Vita vya kiungu. Nataka uombe ombi hili mahali ulipo. Baba, kila mmoja nataka uombe. Kila mmoja nataka uombe. Hakuna nafasi nitakayokupa. Sikupi nafasi kwenye ndoa yangu. Sikupi nafasi kwenye maisha yangu. Sikupi nafasi kwenye maisha yangu. Huwezi kuhangaisha mifupa yangu hivi. Huwezi kuhangaisha nyama zangu hivi. Huwezi kuhangaisha watu wangu hivi. Huwezi kuhangaisha familia yangu hivi. Huwezi kuhangaisha ndoa yangu hivi. Huwezi kuhangaisha maisha yangu hivi. Huwezi kunihangaisha hivi. Nimekataa leo, inatosha kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. La radiaka likarabadayaka. Oh. Inatosha. Nafasi iliyochukua miaka yote inatosha leo hii. La karabadiaka. Endelea kuomba. Enough is enough. Enough is enough. La karabadiaka. Haya. Familia yangu lazima ifurahi. Nyumba yangu lazima ifurahi. Biashara yangu lazima ifurahi.
Ndoa yangu lazima ifurahi. Kesho yangu lazima ifurahi. Hatima yangu lazima ifurahi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vita inaendelea, usiombe kama hakuna vita inayoendelea. Unasaidiwa vita ulipo. Unasaidiwa vita ulipo. Huu ndio wakati wa kusaidiwa vita. Onyesha kama kamanda kwamba unapambana. Onyesha kama mpambanaji kwamba unapambana. Kwa sababu naona mpaka maeneo ambako hapajawahi kuguswa unasaidiwa. Waliogoma kujibu hizo barua watazijibu. Nasaidiwa. Nasaidiwa. Kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye taaluma, kwenye masomo, nasaidiwa kwa jina la Yesu. Naona vita vikubwa rohoni. Vita sio vya kawaida. Nafasi yako lazima iwe nafasi yako. Nafasi yako lazima iwe nafasi yako. Nafasi yako lazima iwe nafasi yako. Omba bado lipo. Ulikuja kuchukua nafasi yangu. Ulikuja kuchukua afya yangu. Ulikuja kuchukua ndoa yangu. Ulikuja kuchukua uchumi wangu. Ulikuja kutawala utawala wangu. Ulikuja kutawala mwili wangu. Ulikuja kutawala roho yangu. Ulikuja kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii hautaweza.
Umenitesa vyatosha, umenihangaisha vyatosha, kwa damu ya Yesu Kristo. Umenigandamiza vyatosha, umegandamiza maisha yangu, umegandamiza utumishi wangu. Nasema vyatosha. Mwili wangu hautokuwa chombo cha kukitumia tena, maisha yangu haitakuwa chombo cha kupumzika tena. Nasema vyatosha, nasema vyatosha. Hautaendelea kunitesa, hautaendelea kuniaibisha, haitaendelea kunigandamiza. Nasema vyatosha kwa damu ya Yesu. Natamka vyatosha. Hautanitumia mimi kuwa chombo cha kupumzikia, hautanitumia kuwa chombo cha kunitesa, hautanitumia kuwa chombo cha kunihangaisha. Najitamkia vyatosha kwa jina la Yesu. Umenitosha, umenitesa vyatosha, umenionea vyatosha, umenigandamiza vyatosha, umenifanya nijute. Leo nasema vyatosha. Hauna uhalali wa kuendelea kunitesa, hauna uhalali wa kuendelea kunigandamiza. Natamka vyatosha kwa jina la Yesu. Hauna uhalali wa kunitesa, hauna uhalali wa kunihangaisha maisha yangu kwa damu ya Yesu. Naenda kuwa na suluhisho kwenye utumishi wangu. Nasema vyatosha, nasema vyatosha, nasema vyatosha. Nilipoteseka nasema vyatosha, nilipolia nasema vyatosha. Kwa damu ya Yesu najitamkia vyatosha kwa damu ya Yesu. Kama Mungu alivyosema na wana wa Israeli, mmekaa kwenye mlima vyatosha, nami vyatosha. Sitalia tena, sitajuta tena. Nasema vyatosha kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa kuendelea kuonewa, nami vyatosha kwa jina la Yesu. Mlinitesa kwa sababu ya ujinga, sasa vyatosha. Mlinisumbua kwa sababu ya kutokujua, sasa vyatosha. Mlinihangaisha kwa kuwa nilikuwa sina maarifa, sasa vyatosha. Mlinitesa kwa sababu ya kutokuwa na uelewa, leo kutumia mwili wangu vyatosha. Kunitumikisha kwenye dhambi vyatosha. Kunitumikisha kwenye magonjwa vyatosha. Kunitumikisha kwenye uharibifu. Ninasema na nyinyi roho mliokuwa mnanitesa, vyatosha. Hamna uhalali wa kuendelea kunitesa, hamna uhalali wa kuendelea kunisumbua, kunigandamiza, kunirudisha nyuma. Nasema vyatosha. Hamtanirudisha nyuma tena, hamtanitumia kuwa chombo cha burudani. Nasema vyatosha kwa damu ya Yesu. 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 Hamtayatesa maisha yangu tena, hamtautesa utumishi wangu tena. Nasema vyatosha, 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 vyatosha. Kurudi nyuma vyatosha, kulia vyatosha kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, vyatosha kwa damu.
Inua mikono yako miwili juu mahali ulipo. Wote mnaonitazama popote ulipo, mikono yako inue juu. Nataka nikusaidie. Popote ulipo, unakosikiliza, unakoniona, unakonitazama, pia ulioko humu ndani, kwa jina la Yesu Kristo, Nazungumza kama sauti ya Mungu kwako. Nazungumza kama sauti ya Mungu kwako. Katika jina la Yesu Kristo. Mateso yako leo hii lazima yasikie sauti na pia yapate neno la Mungu. Mateso yote natangaza inatosha. Na ni mwisho wako kwenye nafasi na nafasi uliyochukua ndani ya mili na maisha ya watoto wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu iliyoko juu ya madhabahu hii na mamlaka yaliyowekezwa juu yangu, kwa jina la Yesu Kristo, unatolewa kwenye masumbuko na mateso yote ya ibilisi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haina uwezo juu yako tena. Nafsi zao, roho zote, uharibifu wote wa kishetani na uondoa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na ukawe huru kamili. Mifupa ikapone, nyama zikapone, nafsi zikapone, taaluma zikapone, biashara zikapone, masomo yakapone, afya uwe nayo. Kuwa na afya kwa jina la Yesu. Nasema kuwa na afya kwa jina la Yesu. Nasema kuwa na afya kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho kwa wakati huu, yeyote aliyekutakia mabaya ni nafsi inayoishi, kwa jina la Yesu Kristo nageuza hayo mabaya yote kuelekea kwake, na hiyo nafsi itapata mateso sawasawa na kusudi lake juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Na yale uliyoyasikia yatakuwa mara mbili juu yake, na mwisho wake natamka na kutangaza itakuwa ni mauti. Nasema mwisho wake itakuwa ni mauti. Mwisho wa yote ni mauti. Utateseka, utahangaika, utaumia sana, lakini mwisho ni mauti. La riaka. Nazungumza kwa nafasi niliyopewa na Mungu. Nazungumza kwa nafasi niliyopewa na Mungu kama sauti inayozungumza na sauti niliyopewa kwa jina la Yesu Kristo, mwisho itakuwa ni mauti. Na leo hii unatoka ukiwa umepona kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo za miguu yako. Umeponywa biashara zako na kazi zako na ndoa yako na uchumi wako na taaluma yako na masomo yako katika jina la Yesu Kristo. Tumbo lisilozaa linakwenda kuzaa. Biashara isiyozaa inakwenda kuzaa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa sikia maneno haya. Roho iliyotumwa hapa kwa kupitia malaika hawa wapanda farasi na wote wanaopambana kwa ajili yako, na waruhusu kwa dakika chache vita hivyo viishe. Maliza hivyo vita. Damu ya Yesu maliza hivyo vita. Kwa damu ya Yesu maliza hizo vita. Kwa damu ya Yesu maliza hivyo vita. Kwa damu ya Yesu maliza hivyo vita. Kwa damu ya Yesu maliza hivyo vita. Kwa damu ya Yesu Kristo. Vita vimeisha. Na kutamkia sasa, vita vyako vimeisha. Amini neno hili ninalolisema. Vita vyako vimeisha. Vita vinavyotakiwa kushughulikiwa nafsi, vinavyotakiwa kushughulikiwa roho, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, havina uwezo kwako. Naona kambi ya adui wakilia, wakiwa wanatoa sauti ya maombolezo, kila mmoja akilia kivyake. Wengine wanalia kwa sababu ya mauti, viongozi wamekufa, wenyewe wanafuatia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili yako Israeli unafunguliwa, kwa ajili yako unafunguliwa, kwa ajili yako unawekwa huru. Maandiko yanasema hivi, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza kimya, na Mungu hayuko kimya kwa ajili yako. Nasema hivi, Mungu anasema hivi, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza kimya. Na mimi nasema kwa ajili yako Mungu hatanyamaza kimya. Vita vyako lazima tuvikamilishe. Kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Ufunuo kwako unayenisikia, ufunuo kwako, si kila njia, sio kila mlango uliofunguliwa ni wa kupita. Na kwa sababu umeamua kupita huu mlango uliofunguliwa, maandiko yananiambia juu ya wana wa Israeli kwamba mlango ulifunuliwa au ulifunguliwa ili waweze kupita kutoka ng'ambo ya pili kuelekea ng'ambo mwingine, lakini wengine wakapita humo ndani, na maandiko yanasema hii, au Wamisri nao waona, hautawaona tena. Waliodhamiria na kupita kwenye njia iliyofunguliwa kwa jina la Yesu Kristo hautawaona tena. Nasema hautawaona tena. Nasema hautawaona tena. Nawakumbusha, sio kila mlango uliofunguliwa ni wa kwako. Sio kila mlango uliofunguliwa ni wa kwako. Huu ulifunguliwa kwa ajili ya wana wa Mungu, ukaamua kupita. La rabadiaka likarabadiako. Na sasa huo mlango umekosea kuupita, umekosea kuikanyaga, kwa sababu wewe ni moja kati ya Wamisri ambao hawatakiwi kuonekana. Hautaonekana. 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 Oh, yes. La karaba. Naomba uweke mkono wako kwenye kifua chako popote ulipo. Baba, asante kwa sababu ya nafsi za hawa watu. Uponyaji juu yao, afya juu yao, ukombozi juu yao, msaada juu yao, na zaidi ya yote shuhuda ambazo zikatiki. Kwa jina la Yesu Kristo, jidhihirishe ukiwa unatupa shuhuda na shuhuda na shuhuda juu yao. Natamani na pia nikiamuru, kabla wiki hii haijaisha tunarudi kushuhudia hapa. Kabla wiki hii haijaisha tunarudi kushuhudia hapa. Kabla wiki hii haijaisha tunarudi kushuhudia hapa. Mliona mna nguvu, lakini kuna aliye na nguvu zaidi. Jina lake ni Yesu Kristo. Hatukuchukua zawadi iliyofunika Yesu peke yake, tulichukua Kristo aliye ndani mwake. Na huyu ndio maana tuko hapa. Zawadi ilifungashwa vizuri ndani ya Yesu. Hatukuchukua Yesu peke yake, tuliingia ndani tukachukua na Kristo. Na leo hii tumefungua zawadi, na ndani ya zawadi tunaye Kristo. Ndani ya zawadi tunaye Kristo. Hiyo box iliyofungashwa, hatukuchukua box peke yake ilipambwa vizuri, tunahubiri Kristo. Mimi naona kwa macho yangu ukiwa narudi kwangu kuniambia biashara zimefunguliwa, zinafanya vizuri. Waliofunga masomo yako, naona narudi kwangu kuniambia ya kwamba ile mitihani nimeifanya na nimeifaulu. Naona wengine ambao ile ndoa ilishindikana, na kwa jina la Yesu Kristo narudi kusema kwamba Mungu ameonekana. Kuna watu ambao nimewatengenezea ushuhuda humu ndani ya kwamba watoto wako wote wametengenezwa na Bwana humu ndani. Ya kesho wanarudi, kesho kutwa wanarudi hapa wakiwa wanadhibitisha kwa maneno ya vinywa vyao ya kwamba tumeshinda kwa damu ya mwana kondoo na tunakamilisha kwa neno la ushuhuda. Nimeona kikao kimekaliwa sio na Mungu na kundi la kishetani. Wamekaa kwenye kikao chini ya mti na wakajadili, wakazungumza, wakasema kwamba ni nyakati za damu damu. Na mimi nasema kwamba kuna damu iliyomwagika kwa ajili yako, damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Hakuna mmoja katikati yetu atakaye kufa kabla ya wakati wake. Narudia tena, hakuna mmoja katikati yetu atakaye kufa kabla ya wakati wake. Utaishi. Utaishi. La rabadiaka. Likarabadiako. Likatabadiaka. Nasikia upako wa uliotoka kwenye madhabahu ya baba yangu wa kiroho uko hapa, na leo hii ni kwa ajili ya suluhisho tu. Nimeisikia juu yako.
Nimesikia. Nimesikia juu yako. Naisikia. Na sasa kwa upako huo natamka kwako ukafanikiwe. Hakuna neno litakalorushwa juu yako, kila ulimi utakaopanda juu yako utakaofanikiwa. Nasikia mtu anafanikiwa. Nasikia mtu amefunguliwa. Nasema nasikia mtu amefunguliwa. Nasikia mtu anafanikiwa. Kuna mtu huko hapa, ni binti mdogo sana. Anajua ya kwamba hizi roho zikikuachia utakwenda kusaidia hiyo familia. Anajua kabisa. Hebu msogeze huyo binti hapa. Anajua ya kwamba kuna kitu utasaidia hii familia. Utasaidia tu la roba ya kia katetete. Na kwa sababu hiyo na kufungua kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mwachia ya huu mwili na maisha yake ya roho na mwilini. Mwachieni ili akafanikiwe. Hiyo huo upako na achilia juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Sogea karibu, sogea karibu, kwa sababu chochote kinaweza. Sogeeni karibu na yeye kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mmefunga ufahamu. Mmefunga ufahamu. Na leo kazi yangu ni kufungua huo ufahamu. Mwachieni kwa jina la Yesu. Ara. Hivi kuna mtu anaamini ya kwamba amefanikiwa? Hivi kuna mtu anaamini ya kwamba Mungu amefanya kitu kwake? Kuna mtu yuko hapa katikati, sijajua ni nani. Nataka huyu aliyepiga magoti. Sogeza, sogeza. La rabadiaka. Aliyopanga kufanya kwenye familia yako hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na neema hiyo itakulinda pande zote. Roho hiyo na iachilie ndani mwako na juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Yale uyatendayo makuu mno, fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho,
Watu wanateseka sana, lakini hawajui kwamba wanateseka. Yaani wanaona vitu ni kawaida. Na leo hii hata kama unaona ni kawaida, unatolewa kwa jina la Yesu Kristo. Yaani hata kama moyoni mwako unaiona ni kawaida, yote tunashughulikia leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Amen.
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 Nasubiri.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishi na chochote, ndiwe uliye mwanzo, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Yesu kuinuliwa, unastahili, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili.
Amen. Kuna kitu naambiwa na Mungu na nina wakati jioni ya leo nimegundua na nimeambiwa kwamba hamjui jinsi ya kutumia madhabahu. Kwa hiyo nitakuja kukufundisha jinsi ya kutumia madhabahu. Namna jinsi gani ya kutumia madhabahu. Utakapojua jinsi ya kutumia madhabahu, yeyote aliyetoka kwenye madhabahu nyingine hawezi kukusumbua. Kwa hiyo nitakwenda kukufundisha jinsi gani kuanzia saa 9 kamili. Saa 9 kamili sawa. Saa 9 kamili, 9 kamili. Nitaanza kufundisha jinsi ya kutumia madhabahu. Alafu tutaomba baada ya hapo. Nataka nikufundishe ili ukitoka hapa utumie madhabahu ipasavyo. Nasikia ya madhabahu lakini hawajui kumudu madhabahu. Kwa hiyo roho zitawasumbua zingine ambazo zimetoka sehemu nyingine, kwa sababu madhabahu ni lango. Madhabahu ni lango. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ninakwenda kukufundisha jinsi ya kutumia madhabahu kuanzia saa 9 kamili. Kwa hiyo usikose darasa hili kwa namna yote. Kama unaweza kuhudhuria usikose, kwa sababu nimeambiwa nitamke neno hili: yeyote aliyetumia madhabahu ya Mungu kukuharibu anamharibu sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Muda huu unavyozungumza anaharibu sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Aliyetumia madhabahu ya Mungu, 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 Mungu. Hebu mwachie sasa. Hebu wote mrudi nyuma. Huyu hapa. Sikia anavyotamka. Wewe uliyetumia madhabahu ya Mungu kufanya uharibifu, unashughulikiwa sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi. Toka tu wewe, toka, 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 mwachie. Toka hivi, toka hivi. Toka hivi, toka hivi. Si wanajifanya wanajua kutumia madhabahu. Msogeze huko kule. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kushughulikia hapa madhabahu ile ile uliyoitumia.
Inakushughulikia kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Niko hapa. Mtoe hapa kwa jina la Yesu Kristo. Haya basi, kama huwezi kuomba msamaha, ndio hivyo. Utajua. Wenye madhabahu ndio hawa. Wanipotezea muda, nina mambo mengi ya kufanya. Hii mikono unayotumia bado unaona mzima sana. Unajiona mzima sana. Una madhabahu kubwa, nikusikie sasa unavyojisifu.
Nimekuambia tangu jana tuelewane, utaki jamani.
Katika jina la Yesu Kristo. Nenda. Toka hapa. Toka mwili huu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Kila moja ni wakati wa Mungu. Umebarikiwa. Na wewe nenda mwachie. Nenda mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Hauna nafasi. Amina. Wewe unanipotezea muda, nenda. Asante. Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa sauti amen.
Amen.
Hiyo sio sauti ya juu. Amen.
Amen.
Amina. Sogea hapa. Sogea tu karibu hapa. Hapa. Weka mikono yote miwili hapa juu. Weka mikono yako miwili hapa. Mfungue. Weka mikono yote miwili hapa. Fungua, ifungua. Amen. Andaa sadaka yako ulipo. Nasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba watu wamebarikiwa. Hivyo ndivyo nasikia. Chochote ambacho unakitafuta, Mungu ananiambia nikupe. Itakuwa sehemu ya maisha yako. Amini hilo. Ukishaandaa sadaka yako, inua juu. Baba, asante kwa sababu ya matoleo haya. Tunarudisha tena kwako. Umetupa, tunarudisha. Neema ni ya kwako, nguvu ni za kwako, uwezo ni wa kwako. Alafu mwacheni hapo hapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo na kuinua. Nikisema ni asante kwa sababu ya hizi sadaka, wengine tunatoa sadaka ya shukrani, sadaka ya kinabii, sadaka mbalimbali. Na kwa jina lako hizi sadaka zikafanye kazi kwenye maisha yako. Wow, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Weka sadaka yako tafadhali.
Na.
Sababu naamini napokea ushuhuda, muujiza napokea kwa sababu naamini napokea ushuhuda, muujiza napokea.
Ukishatoa sadaka uketi mahali ulipo kwa dakika chache. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umebarikiwa sema nimebarikiwa. Kama unaamini umebarikiwa sema nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la kwanza la kusisitiza kwa kile ambacho Baba amekitolea maelekezo kwamba jioni patakuwa na maelekezo jinsi ya kujua namna ya kuelewa madhabahu inavyofanya kazi na jinsi madhabahu jinsi gani inatenda kazi. Kwa hiyo uelewa ni muhimu ili uweze kuelewa madhabahu jinsi gani.